قضايا وقيم وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا، الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Anza. Anza.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim. Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli ya Afrika katika kipindi chetu hiki cha Dhuyufuna kinachokujia kila siku ya Jumanne majira ya saa 2 usiku. Mpenzi mtazamaji, hatuna budi kumshukuru tena Mwenyezi Mungu kwani kuturejesha tena katika kipindi kama hiki katika juma kama hili. Ikiwemo swala letu la leo, mpenzi mtazamaji, tutagusia kuhusu mali. Je, mali ina mwangaza gani au Uislamu inaitazama mali kwa mtazamo gani? Na kama tunavyojua kuwa mali ni katika mambo ya dharura sana katika huu ulimwengu. Ndio maana pia Mwenyezi Mungu akatokea hii mali ili watu waweze kusimama katika hii dunia na kutumia hii mali ili maisha yaweze kustakimu. Iwapo mali itakwenda kukosekana katika hii dunia, basi kutapatikana fujo na kutakuwa, yani ulimwengu utakuwa ni giza litupu. Mpenzi mtazamaji, naomba uwe nami ili uweze kupata kujua yepi atakayojiri katika usiku huu wa leo, ikiwemo mgeni wetu wa leo ni Abdul Qadir Al-Aremi ambaye mnamjua katika hii studio yetu, ambaye anatembelea hii studio yetu katika kila mara na anaendesha kipindi cha Waratil. Na kabla ya kuingia katika swala zima la leo, ningependa kumpisha ili aweze kuwasalimu kidogo. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nafurahi sana kuweko na wewe leo ndugu Abubakar Mtongolo.
Naam.
Nimefurahi sana na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikisha wale ambao kwamba tumeafikiwa kufikisha inshallah.
Naam. Hatuna budi vile vile kushukuru kutujia na maudhui kama hii. Hakika najua tutapata mengi zaidi kutoka kwako inshallah.
Inshallah, inshallah.
Na kama unavyojua swala zima letu la leo ni kuhusiana na mali.
Ndio. Ndio.
Na ni kuwa mali, yani kama inavyojulikana katika mujtama, ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Na mali, yani watu wanavyojua kuwa mtu akisikia mali anajua ni vitu tofauti tofauti.
Ndio.
Labda uweze kutupatia, je, tunakusudia nini katika hili mali, ni mpenzi mtazamaji aweze kuadhihika zaidi katika mada kama hii.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma inna nahmaduka wa nasta'inuka wa nastahdik wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nuthni alayka alkhayra kullah. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid. Narju rahmataka wa nakhsha 'adhabak faqina 'adhabaka yawma tab'athu 'ibadak. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut, biyadihi alkhayr wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna nabiyyana wa imamana wa qudwatana Muhammadan rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa zid ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Naam, al-akh Bakari, kama ulivyotangulia kusema kwamba mali ni kitu ama kiungo muhimu sana katika maisha ya binadamu.
Naam. Naam, ndio.
Jamii yoyote katika ulimwengu huu unategemea mali.
Ndio.
Tukielezana mali ni nini, hili neno mali limetokana na neno la Kiarabu hivi hivi lilivyo mali.
Ndio.
Neno mali kwa Kiswahili linatokana na lile neno la Kiarabu mali. Yaani hakuna tofauti, ila tu ukitemka unaitemka Kiswahili ndo unatemka MALI, mali. Kwa Kiarabu ukitemka unatemka mal, yani ile lam mwisho huweki kasra, yani unatema tu mal, lakini ni same same word ambapo kama unaitemka Kiarabu na Kiswahili, na ndio makusudio same pia.
Ndio, ndio.
Yani si kwamba ati labda Kwa Kiswahili ni hivyo, Kiarabu ni hivi, maana ni moja. Kivipi ni moja? Tukisema mali kwa Kiswahili tukisema huyu jamaa ana mali huyu, ndio tumesema hivyo hivyo kwa Kiarabu pia.
Naam.
Lakini tupate kuelewa vizuri, Waarabu katika kuzungumza neno mali wanamaanisha, wanasema ni kulama yatamawal, ni kila kitu ambacho kwamba unajua neno almail, mail ni kuelekea mahali fulani, kuegemea mahali fulani, yani ukaona kupendelea kitu fulani.
Ndio. Naam. Ndio.
Sasa katika lugha ya Kiarabu wanasema ni kile kitu ambacho kwamba mtu wa kawaida, binadamu, huwa anapenda kuelemea upande huo.
Naam. Naam.
Ndio neno mali kwanza katika upande wa lugha.
Kwa hivyo ni hiyo mali kwa upande wa lugha maana yake kuegemea.
Kwa upande wa lugha ni kwamba wewe una kile kinachokuvutia wewe kule kwamba kinakufanya uende huku, yani mali ndio inamfanya mtu, inamvutia mahali fulani.
Naam, ndio, ndio. Naam.
Lakini katika sheria ya Kiislamu ama katika scientific tukizungumza, for example, tunasema tukisema mali tunamaanisha nini?
Ndio.
Sheria ya Kiislamu inasema ni kile kitu ambacho kwamba yumkin hiyazatuhu, ni kitu ambacho kwamba unaweza kukimiliki wewe, chochote kile, madamu unaweza kukimiliki inaitwa mali.
Ndio.
Kwanza. Sifa ya pili, wa yumkin al-intifa'u bihi, na unaweza kunufaika nacho.
Naam.
Hiyo ndio sifa ya pili. Yani kitu chochote ambacho kwamba unaweza kukimiliki wewe, ikawa kiko chini ya control yako na unanufaika nacho, hiyo inaitwa mali katika lugha, katika sharia ya Kiislamu.
Naam. Naam. Naam.
Mustalaha yake unasema ni kile ambacho kwamba wewe utakuwa unaweza kukimiliki na kinakuletea manufaa.
Naam. Manufaa. Bi maana isipokuwa ndani ya hizo sharti mbili itakuwa si mali.
Ya tatu katika kumalizia anasema lakini ala wajhin shar'i.
Ndio.
Sawa? Hivyo ndivyo anavyoeleza. Kuna mwanachuoni mmoja katika maulama anasema mal ni nini?
Naam.
Anasema ni kitu ambacho kwamba kullama bihi tastaghni nnas, kile ambacho kwamba binadamu akikipata anahisi kwamba sihitaji kingine, hichi ndicho nilionacho ndicho mimi kinanitosha.
Naam.
Kinamfanya mtu ahisi kwamba anaweza kujitegemea. Kivipi? Tastaghna bihi nnasu fi tahsili ma yanfa'uhum, kwa kile kitu ambacho kwamba kitampeleka yeye kwa kile ambacho kwamba kinamnufaisha, hiyo ndio kinaitwa mali. Kivipi? Ni kitu ambacho kwamba wewe unakimiliki,
Naam.
kitu kenyewe kinakuletea wewe manufaa kupitia vile sheria inakufundisha.
Ndio.
Hapa tunatoa kitu kimoja hivi, sharti tatu tunaanza kuchambua moja moja. Ya kwanza, ikiwa ni kitu ambacho kwamba huwezi kukimiliki, huwezi kuita mali. Huwezi kuita mali kwa sababu huwezi kukishikilia kusema hichi ni changu.
Kuita naam.
Kitu cha kwanza. Na tukisema huwezi, hatumaanishi ni kwamba ni kitu ambacho kwamba hakuna binadamu anakimiliki. Waweza kuwa kuna mwingine anakimiliki, lakini wewe ukimiliki, si chako tena.
Lakini naam, sio wewe.
Mfano, kitu ambacho kwamba huwezi kukimiliki.
Naam.
Huwezi miliki jua ukasema ni lako. Jua huwezi kulimiliki wewe.
Naam, ndio. Kwa hivyo huwezi lita mali kabisa.
Mfano, huwezi tamali.
Naam.
Na tukisema jua hatumaanishi madamu kumiliki tunazungumzia kitu ambacho kwamba hakimilikiki. Tunazungumzia kitu ambacho kwamba wewe huwezi kukimiliki. Mfano, hakuna binadamu ambaye anamiliki bahari.
Kabisa.
Hakuna binadamu anamiliki bahari kusema hii bahari yangu, si ndio?
Naam. Labda utakuta kuna watu wengine sengine hutenga sehemu fulani, bwana akasema hii, yani kwa matumizi yake labda.
Umeelewa? Sasa nikisema vipi?
Je,
Hatuwezi chukulia mfano bahari na jua likawa sawa. Kuna bahari unaweza kuimiliki. Kama umiliki wewe, inamilikiwa na nchi. Hii pia inaweza kuitwa mali. Mfano, ikiwa nchi inamiliki sehemu fulani ya bahari, wewe huwezi kutumia, huwezi pita bila ruhusa ile nchi, tunaita mali bado. Sasa kwanza unaweza kumiliki. Kitu cha pili, kiwe kinakuletea manufaa.
Ndio.
Kikuletea madhara haiwezi kuitwa mali. Sheria ya Kiislamu.
Ndio, naam.
Wewe ukimiliki kitu ambacho kwamba kinakuletea madhara, huwezi kuita mali.
Naam.
Na wewe ukiita mali itakuwa ni wewe tu na itakuwa ni abnormality. Sasa wewe unafanya kitu ambacho kwamba ghaira adi, sio binadamu, kwa sababu utamiliki kitu ambacho kwamba cha kudhuru wewe, kitu ambacho kwamba cha kukuletea madhara huwezi kukimiliki.
Huwezi, naam kabisa.
Okay, manufaa yenyewe ni vipi? Manufaa kulingamana na sheria ya Kiislamu ilivyokufundisha. Kwa mfano, Inaweza kuwa inakunufaisha wewe lakini inadhuru watu wengine.
Ndio.
Tukisema ala wajhi shari tunamaanisha kwamba ikunufaishe wewe vile sheria imekufundisha. Inaweza kuwa inakunufaisha wewe lakini wengine unawadhuru. Kwa mfano tu mdogo.
Naam.
Mimi napenda kula chakula fulani. Chakula ni miongoni mwa mali. Lakini kile chakula kila kikipika mimi chatoa harufu ambayo kwamba jirani wote anapata shida. Sheikh, kwa nini uudhi watu? Mimi namiliki mahali nataka kujenga, lakini unajua nikijenga wale watu wa mtaa mzima watapata shida.
Naam.
Utaziba hewa, utafunga njia.
Naam.
Sijui kama nifahamu.
Na kupata
Yaani manufaa yenyewe inafaa iende kulingamana na sheria ya Kiislamu inavyofundisha.
na sheria. Kwa hivyo iwapo litaleta dhara basi itakuwa hutajiita mali tena.
Sasa mali gani utaitoa hapo sasa? Itakuwa wewe. Ndio maana tukasema kuna vipengele fulani lazima uviangalie. Inaweza kuwa ni yako unaimiliki wewe, inakuwa inaweza kupata manufaa wewe, lakini manufaa yenyewe lazima iwe kisheria.
Ndio.
Tukisema kisheria ni vipi? Yani hakuna kudhuriana. Mfano katika kawaid fiqhia ambazo kwamba Uislamu umepanga, na tukisema Uislamu, naomba watazamaji ama mimi na wewe pia tusifahamu kwamba hivi vitu mko Waislamu peke yake.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Mtu yote hata kama si Muislamu, lakini hii Uislamu unavyofundisha mtu akifuata ataishi vizuri. Mfano kuna kaida anasema la dharara wala dhirara.
Ndio.
Yani usijidhuru wewe, usidhuru mtu.
Naam.
Yani usidhuru usidhuriwe. Kumaanisha kama wewe inakunufaisha unamdhuru mwenzako, hii itakuwa ni kinyume cha vile makusudio ya mali inavyotakana kuwa.
Naam. Ndio, ndio.
Moja. Pili, kama una mtu mwingine hadhuriki unajidhuru wewe mwenyewe pia, itakuwa sasa pia haijapatikana ile manufaa ambayo amekusudiwa kwenye sheria, itakuwa haijaingia.
Naam, itakuwa hakuna. Naam.
Kwa hivyo kuzungumzia mali kiufupi ni kitu ambacho kwamba wewe unaweza kukimiliki, kiko chini ya miliki yako, na ni kitu ambacho kwamba unaweza kunufaika nacho, lakini manufaa yenyewe hiyo kulingana na Uislamu ulivyokufundisha.
Naam.
Ukifanya mambo kiholela holela utakuwa unahalifu, unaleta shida. Nitakupatia mfano.
Ndio.
Na nikisema kulingana na sheria ya Kiislamu, hata mtu ambaye kwamba si Muislamu akifuata ile Uislamu unavyofundisha, yeye ataishi vizuri.
Naam. Ndio.
Mfano mali ni nini? Hatuwezi sema mali kitu fulani haswa. Mali kuna aina nyingi. Mali ndani kunaingia pesa, ndani kuingia majumba, ndani kuingia vitu tofauti tofauti.
Naam.
Allah anasema katika Qur'ani, zuyina linasi hubbu shahawati minan nisa wal banin.
Ndio.
Yani binadamu wamesema, Allah hakusema Waislamu, watu wamezungumzia watu wote.
Naam.
Anasema zuyina linasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir.
Naam. Naam.
Yani Allah ametaja vitu kadhaa hapa ndani. Hizi zote ni mali. Mwanamke ni mali, unamiliki, unanufaika na yeye, kisha unapata watoto kutoka na yeye, mali yako, watoto wako.
Naam. Naam.
Umeelewa?
Naam. Kwa hivyo kama unavyokusudia mali haisimami katika pesa peke yake, pia katika wanadamu inaingia.
Kisha haisimami kwenye kitu fulani. Ndio maana ikasema mali ikawa inazungumziwa ikisema kwamba mali ni kitu ambacho kwamba yumkin hiyazatu wa yumkin alintifa'u bihi.
Naam.
Tuchukulie mfano. Je, mtoto anaweza kuwa mali? Mfano yani.
Naam.
Saa nyingine unazungumza kitu mtu anasema hii falsafa mpya hii. Sasa mali, kwa sababu aya zingine Allah anasema innama amwalukum wa auladukum, yani mali kando na watoto ni kando.
Naam. Na watoto kando. Naam.
Sasa itakuwaje? Tuchukulie hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha mata ibn adam inqata amalu illa min thalath.
Allahumma salli. Naam.
Inqata amalu illa min thalath.
Min thalath.
Sasa kumaanisha hizi tatu pia ni amali ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema binadamu akifariki amali zake zote zinakatika, faili zinafungwa, isipokuwa faili tatu hazifungwi.
Naam.
Katika hizi tatu, hizi zote tatu zinahusiana na mali.
Ndio.
Mfano ya kwanza, sadaqatun jariya. Sawa?
Naam.
Ya pili, au ilmu yuntafa'u bihi, ilmu ambayo umefundisha mtu.
Yuntafa'u bihi, watu wakafaidika nayo. Inaingia tena pale kwamba wayumkinu alintifa'u bihi watantafi'u bihi. Ya tatu, Mtume sallam anasema au waladun salih yad'u lahu, umefariki umeacha mtoto mwema, yule mtoto umemlea kwa mali yako. Ule wema hauji hivi hivi, umemlea kwa mali yako ya halali, ukamsomesha kwa mali yako ya halali, ndio yule mtoto aje kuwa mwema, akuombee wewe dua wakati umefariki.
Naam.
Wakati anakuombea zile zinakuingilia kwenye akaunti yako. Kwa hivyo hii mali inazunguka kwenye hizi vitu zote hizi. Ila alilmu yuntafa'u bihi, huwezi kufundisha watu hivi hivi ikiwa wewe huna uwezo.
Naam.
Utawacha kusomesha, utafuta kula, lazima uwe na kula ndio upate kusomesha. Mali inazunguka hivi. Kwa ufupi tunaelezea masala ya mali ni kwamba mali ni kitu chochote ambacho kwamba mtu anaweza kukimiliki na akanufaika nacho bila ya kuudhi wengine, ama kunufaika nacho kulingana na sharia vile ilivyofundisha.
Hivyo hivyo. Naam. Naam, nimekupata kidogo, naona umewadhiisha hiyo masala vizuri kuja na vipengele kama hivi vya mali.
Inshallah, na ni matumaini yangu kwamba inshallah inayoeleweka.
Naam, na kidogo imefika pia kwa wapenzi watazamaji.
Ndio.
Labda sasa tuingia katika hii kipengele cha pili kuhusiana na manufaa ya jinsi ya kumiliki hii mali.
Ndio.
Iko kipengele cha kwanza. Labda kuna njia gani ambazo labda Uislamu imeenda kuwekea Waislamu wenyewe jinsi ya kumiliki hii mali? Yaani mtu aweza ifikia vipi hii mali mpaka akaimiliki kulingana na hizo njia za kisheria?
Njia za kisheria ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekea watu.
Ndio.
Unajua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohamia Madina,
Naam.
imekuja katika tarehe ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati pakitokea jambo lolote ambalo kwamba ni la kimaisha, ambapo kwamba hakuna mfano, si masala ya kiakida, masala ya biashara na nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia masahaba, nyinyi ndio mnajua kulingana, mnajua masala ya masoko yenu, nyinyi ndio mtatabiki, yani mtajipangia vile takavyoenda.
Naam. Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amehalalisha biashara,
Ndio.
ahalla Allahu al-bay' wa harrama ar-riba.
Harama riba. Naam.
Biashara, jambo la kwanza ni biashara.
Naam.
Na nikisema biashara, unajua Sheikh Bakari, hapa duniani watu ambao kwamba wanapata pesa kwa urahisi na wanapata pesa nyingi ni wafanyi biashara.
Naam. Naam.
Wafanyi biashara wanaingiza pesa kuliko kushinda watu wengine wote.
Naam. Tujari, naam.
Na tukizungumzia biashara, hatu specify biashara fulani.
Ndio.
Biashara ni biashara. Anayeuza tomato na anayeuza magari ni biashara.
Zote ni biashara, naam.
Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha sisi, akatuhalalisha sisi biashara?
Naam.
Biashara, Waislamu wanafaa kujua ya kwamba
Naam.
njia ya kwanza ambayo kwamba ya kasbil mal, ya kwanza kabisa ambayo kwamba ina aulawia ni ya biashara.
Ndio.
Tuchukulie mfano ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika umri ya kwamba yeye sasa ni mtu ambaye kwamba ni baligh, ni mtu ambaye kwamba anaweza asimamie majukumu.
Naam.
Katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya kazi ya aina mbili. Kabla ya kuwa mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya kazi mbili.
Ndio.
Wakati ambapo kwamba katika marhala ambapo kwamba ni vijana ambapo kwamba hajafikia masala ya kupewa kwamba shika hii kafanya hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ra'il ghanam,
Naam. Ndio.
ilikuwa anachunga mbuzi. Kisha Mtume sallam baada ya hapo Mtume sallam akasafiri na naam,
Naam. Kidogo naona utaniwia radhi, nitakukatiza katika haya maneno kwa sababu naona ishara zinazoletwa kuonesha muda si wetu. Labda tukutane katika kipindi kinachokuja ili tuweze kumalizia swala kama hili mali tulipofikia. Na mpenzi mtazamaji, vile vile naomba uniwie radhi, naomba tupatie japo muda wa mapumziko kidogo, tutarudi baada ya muda sio mrefu.
inshallah.
Mpaka hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu.
Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Sasa jiulize, je, neema hizi Mungu alizokupa hapo, umekaa kwako nyumbani, una watoto wako ni neema, una mume ni neema, una mke ni neema, umezungukwa na neema Mwenyezi Mungu, unazishukuru vipi? Ibtisamu, kutabasamu kumetengeneza nyumba za watu kama tulivyopita nyuma, kama unafuatilia vipindi vyetu Kutabasamu kumetengeneza nyumba ya Khalid na Khairia, ilikuwa talaka mkononi hapo, lakini tabasamu la nani? La Khalid likamfanya mwanakike akapojaa, akarudi chini, akafurahi mpaka akatokwa na machozi ya furaha. Kama kweli hawa wanawake wangeishi na waume zao kama hivi tutakavyozungumza hapa, ingekuwa raha. Kuchagua kati ya mke na mume ni miongoni mwa hatua ambazo ni muhimu sana katika maisha ya ndoa, kwa sababu ndio msingi. Jambo la kupigiwa simu na mtu anakusumbua sumbua, hili si jambo la kumficha mumeo, mwambie kama tungeishi hivi ndio inavyotakiwa tuishi.
أبدا ما ضحك الدهر لنا.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, ili tuweze kuendelea na swala letu hili la kuhusiana na mali tulipofika. Na Sheikh Abdul Qadir Al-Remi, nitarudi kwako kwa mara nyingine ili tuweze kuendelea mali tulipokwamia. Hakika tulikuwa tuzungumzia kuhusiana na mali na ukatuletea vipengele vitatu juu taarifa ya hii mali. Ukatuambia jinsi ya ni kumiliki ile mali kama sijakosea na kupata ile manufaa, yani kupitia njia ya kisheria.
Ndio
Tulikuwa tunazungumzia kuhusu kumiliki mali. Je, naam, namna ya kupata hii mali katika njia za Kiislamu.
namna kupata, ndio.
Labda upatie ya ziada au mengi zaidi katika hili swala.
Njia Uislamu tukasema kwamba imewekea watu. Unajua Sheikh Bakari,
Naam.
sisi katika Uislamu
Ndio.
vitu vya haramu ni kidogo kuliko vya halali. Hilo unalijua, ni kidogo kuliko vya halali.
Vitu vya haramu ni kidogo kuliko vya halali. Naam.
Lakini tu upao wetu wa sisi Waislamu ni mdogo, ndio inakuja matatizo.
Naam.
Tunakuwa tumeraki sana kwenye masaili ambayo kwamba ni ya shida shida, yani ndio labda tuko na husnu nia katika hali ya kwamba tunakuwa tunachunga sana masala ya haramu, kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mafunzo yake kwamba alhalalu bayyin walharamu bayyin, zote labda katika ile kwamba tunazichunga, faqad istabra bidinihi wa irdhihi, ndio.
Naam. Naam. Bayin, naam. Naam. Naam.
Lakini vitu ambavyo kwamba mtu vitampatia mali ni nyingi, vya haramu ni kidogo. Ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba.
Wa harrama riba. Naam. Naam.
Angalia biashara, alikuwa tunazungumzia kipengele cha kwanza cha biashara.
Ndio.
Bwana Mtume sallam, tumesema kwamba katika umri wake kabla ya kuwa Mtume sallam, yeye amefanya kazi ya aina mbili.
Naam.
Tukasema kwamba alikuwa ni ra'il ghanam, ambao Kiswahili tunasema ni nini?
Ndio. Ni mchungaji yani.
Anachunga mbuzi.
Naam. Mbuzi au wanyama, naam.
Unajua siku hizi ukisema mchungaji, saa nyingine mtu anaweza kufahamu mchungaji wa kanisa.
Wa pasta, naam kabisa.
Sio lazima tuchunge vizuri.
Ndio, ndio, ndio.
Mtume sallam alikuwa anachunga mbuzi wa watu wa Maka, kisha anapata kwa nini alikuwa anachunga?
Naam.
Mtume sallam hachungi bure, alikuwa ni kazi anafanya mukabili shay, anafanya kazi anapata kitu kidogo.
Ndio. Naam.
Hii ni moja njia ya kasbil mal, ya kwamba wewe unafanya kibarua, usiangalie ni kazi gani unaifanya kama Muislamu.
Naam.
Ile kazi unafanya wewe fanya, hata kama kazi yako ni duni, lakini wewe ridhika kwamba hii ndio kazi ambayo kwamba mimi napata nayo mali hapa ndani.
Ndio tukasema mali ni kitu chochote.
Ndio.
Inaingia pesa, inaingia chakula, inaingia kila kitu, madamu unanufaika nayo. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachunga mbuzi, kisha anapata kitu kidogo ambacho kwamba ilikuwa yeye akitumilia na watu wake nyumbani.
Naam.
Mfano wa kwanza, huyu huyu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akawa yeye ni mfanyi biashara ambapo kwamba ameajiriwa na Khadija radhiallahu anha.
Naam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Makuraish walikuwa wanasifika kwa sifa ya kufanya biashara, walikuwa na biashara misimu miwili. Hii biashara Bakari haijaanza leo, haijaanza leo, imeanza tangu zama za ujahilia, ipo.
Naam. Ndio.
Na Waislamu ndio wanafaa kujua sana kwamba biashara sisi ndio tumefundishwa zaidi kuliko watu wote, kwa sababu Uislamu pia umefundisha namna ya kufanya biashara. Angalia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda Sham
Naam.
kwa mali ya Khadija radhiallahu anha. Fi awwal marra katika tarikh Khadija, maisha yake yote hakuna wakati ambao kwamba ameinvest, hakuna wakati ambao kwamba ameingiza mali mahali akapata faida kubwa kama mara ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda.
Ndio.
Kwa nini? Si kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni mtume basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha vitu ambao kwamba sie kama binadamu pia ukifanya utafaidika, kwa sababu amesifika na sifa fulani.
Naam.
Tutakuja kuzungumzia inshallah mbeleni, wewe kama mfanyabiashara wa Kiislamu unafaa kuwa vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kabla ya kuenda alikuwa ni amin, ni sadiq. Zile sifa ambazo amesifika nazo, wewe ukifanya biashara nayo Mungu hakutupi,
Naam. Ndio maana utafanikiwa katika ile biashara.
utafanikiwa tu, kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amekuhalalishia biashara, kumaanisha uhalali wake kuna utaratibu wake lazima ufuate.
Naam. Ndio.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda Sham, akafanya biashara, akarudi. Angalia faida ya biashara. Faida ya biashara ilileta nini? Ilileta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwoa Khadija.
Ndio.
Nikueleze tu kidogo kuhusu Khadija ndio ujue nikisema faida yake akamuoa Khadija. Saa hizi kwa hii dunia, kwa hii dunia hii ya kwetu sasa, nchi zetu za Afrika Mashariki, unaonaje Sheikh Bakari, wewe kama Bakari uitwe tu siku moja
Naam. Naam.
uambiwe unaozeshwa mtoto wa rais, mtoto wa rais unaozeshwa wewe kwa sababu umefanya kitu fulani tu, rais amefurahi,
Naam. Itakuwa raha sana kwangu.
kisha itakuwa media, habari yote, vyombo vya habari vitakuzungumza wewe.
Naam.
Yani wewe from nowhere unakuwa famous, wewe unakuwa mashhur, unazungumzwa huyu si ndio?
Na kabisa. Naam.
Alafu wewe pia unahisi ya kwamba mimi nimefanikiwa hapa.
Ndio.
Sasa nikueleze Khadija alikuwa ni nani. Khadija alikuwa ana pesa ambazo kwamba watu wengine walikuwa hawana.
Naam.
Khadija alikuwa ametoka kwenye nasaba ambayo kwamba kila mmoja alikuwa anatamani kuoa pale awe apate kupata usharifu. Khadija alipofiliwa na mume wake alikataa kuolewa.
Naam.
Walikuja watu wakubwa wakubwa, watu ambao wametoka nje za Maka, wamekuja wataka kumuoa, watu wenye pesa zao, watu ambao kwamba wana vyeo vyao. Khadija akakataa. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya naye biashara mara moja tu, akamwambia, mimi kulingana na zile sifa zako zote nimesikia, nimependezwa na wewe.
Naam. Naam.
Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maskini kama vile mimi maskini sasa. Anamwambia Khadija, mimi mahari ya kuolewa nitatoa wapi? Khadija anamwambia, la kufanya wewe njoo nipose, mengine mimi nitayafanya. Khadija alikuwa na pesa nyingi sana. Hapa ibra ni nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuacha kuchunga mbuzi, ashaanza amekuwa ni mtu machua ambaye kwamba anaweza kubeba masuhulia, akafanya biashara.
Naam.
Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Uswatun hasana. Naam.
Haya, huyo ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia sisi habari na akampatia yeye leseni ya kwamba sisi tumfuate, basi yeye pia akawapatia masahaba zake leseni. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ashabi kanujum, Biaihi muqtadaytum ihtadaytum.
Naam. Naam.
Tuchukulie sahaba mmoja ambapo kwamba hili lengo letu la mali tunalozungumzia ni nini, ama hii hadithi ya Bwana Mtume inaingiliana vipi kwenye mada hii.
Ndiyo.
Tunaweza igiza sahabi ambapo kwamba ni Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Abubakar alikuwa ni rajuli dhi tharwa, mtu mwenye pesa, mtu tajiri.
Naam.
Mtu
Tajiri sana.
alikuwa akifanya kazi gani? Mfanyi biashara. Abubakar radhiallahu anhu alikuwa ni mfanyi biashara.
Naam.
Hakuna vitabu vya tarikhi ambapo kwamba vijataja hivyo. Hakuna Muislamu ambapo kwamba atamjua Abubakar kisha akose kujua kama alikuwa ni mfanyabiashara. Kisha Abubakar radhiallahu anhu kulitangazwa vita, vita ambavyo kwamba vya Yarmouk, vita ambavyo kwamba ilikuwa jua ni kali, ambapo vita ambavyo kwamba watu kuna ukame, pesa hamna.
Naam.
Abubakar akatoa mali yake yote. Yani mali yake ambayo kwamba ametoa yote ilikuwa takriban nusu ya jeshi linaandaliwa, watu wanaenda vitani. Mtu ana pesa, amezipata vipi pesa zile?
Biashara.
Biashara. Hawa masahaba tukiwasoma, tusisome tu kwa upande wa ile kwamba wao ni masahaba tukaona kwamba hao ni masahaba labda.
Naam.
Tuwasome pia katika maisha yao duniani wameisha vipi.
Wameishi vipi? Naam kabisa.
Abubakar Siddiq alikuwa ni mfanyi biashara ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tu akija mtu ataka msaada ya Mtume anamwambia nenda kwa Abubakar. Abubakar alikuwa ni mtu na pesa zake amepata kwa biashara. Kwa hivyo biashara ndio jibu la kwanza mtu kupata nao pesa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Waislamu wote kama watakuwa wafanya biashara basi takuwa mfanya jambo la maana sana.
Naam.
Angalia mfano wa pili.
Ndio.
Uthman bin Affan radhiallahu anhu alikuwa ni mfanyabiashara. Mfanyabiashara ambao kwamba ilifika kiasi ya kwamba unaona kuna ile system ya kwamba unanunua mali unayaweka kisha inapotea sokoni, alafu wewe unapandisha bei.
Naam.
Sasa ikawa watu wanafanya kazi hiyo Madina. Uthman radhiallahu anhu akanunua mali kwa bei ghali, kisha akawa anataka kuwauzia wale watu ambao kwamba wana tabia ya kununua na kuweka. Wakawa wanaikana, wataka ngapi? Kwa mfano sasa useme mimi nitakupa kwa kila gunia shilingi 10, kwa kila gunia ama 100 ama.
Shilingi 10. Naam.
Uthman akasema la, ala sabili mithali, mfanyabiashara anataka kwa kila gunia 50, shilingi 50 za kwetu. Uthman akasema la, mimi nauza kwa kila gunia shilingi 70. Wale wafanyabiashara wote wanajijua kwamba ni wao ndio wafanyabiashara peke yao.
Naam.
Na nataka ninunue mali yako bei hiyo. Anamwambia Uthman, mimi kuna mtu ambaye atanunua kwa bei hiyo na zaidi. Wakashangaa nani? Kila mmoja anashangaa. Uthman radhiallahu anhu anachukua mali anapatia maskini, anasema hii nimeuzia Allah subhanahu wa ta'ala. Anafanya nani biashara?
Penye Mwenyezi Mungu.
Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Kawa anamuuzia Allah subhanahu wa ta'ala, anamwambia Allah, hii nimekupatia kwa shilingi kadhaa, anayo kwenye akaunti yake. Lakini imekuja vipi?
Naam.
Hapo Uthman ana pesa, kwa sababu hawezi fanya vile, atapata hasara, kisha atakuwa yeye atanunua vipi mali nyingine anayo.
Ndio.
Sasa inafika wakati Waislamu unafanya biashara unapata pesa. Tukizungumza mbele faida zake na makusudi yake, utajua mali yanacheza dori gani, yana role gani kwenye mujtama wa Kiislamu.
Naam. Naam.
Moja ni hiyo, kufanya biashara. Tukisema biashara tunamaanisha njia tofauti tofauti. Kuna kufanya biashara kuuza vitu ghali ghali, vitu vikubwa vikubwa, kuna kufanya biashara vitu vidogo vidogo.
Naam.
Usikidharau tena biashara ambayo kwamba itafuata sheria za Kiislamu, Allah ataingiza baraka ndani yake. Baraka bila shaka itakuwepo pale ndani.
Naam. Kwa hivyo naam.
Hiyo ndio moja. Naam.
Yani kwa nata kama ungeweza pia kutufafanulia jinsi gani yaweza ipata hii mali. Yaani kupitia njia gani, kama vile tuseme mtu aweza kuenda kuvua samaki, je, inaruhusiwa? Au kushika ndege, au labda kama ni msomi akatumia ule somo yake kupata ile mali. Je, pia itakuwa ni kwa biashara ama pia itakuwa katika ni njia ya kumiliki hii mali?
Ndio. Hiyo itakuwa haijakuwa kwenye biashara.
Naam.
Kwa sababu biashara, katika taarifa ya biashara pia wanasema ni kupeana bidhaa Kuchukua thamani ya bidhaa.
Naam. Naam.
Biashara iwe wapeana bidhaa, wachukua thamani ya bidhaa, hiyo ndio biashara.
Ndio. Wachukua thamani. Naam.
Sasa tukasema ama katika njia za kupata mali
Naam.
kuna tofauti ya biashara. Tukisema biashara ni miongoni mwa njia za kupata mali.
Kupata mali, naam, ndio.
Kando na biashara, kwa mfano mimi sifanyi biashara, lakini mimi nimeajiriwa. Kule kuajiriwa ni njia ya kupata mali. Wewe mwalimu, umeajiriwa serikalini, umeajiriwa kwenye kampuni, ni miongoni mwa njia za kupata mali.
Za kupata mali, naam.
Ala sabili mithali, hichi kisa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam na Khadija.
Naam.
Hapa Mtume si mfanyabiashara. Hapa Mtume hapa si mfanyabiashara yeye. Yeye ameajiriwa kampuni ya Khadija kwa sababu hana pesa, hana rasilimali pale yeye. Yeye ni kama sela tu, amepatiwa ndio akauze. Hapa angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anapatia funzo aina mbili.
Naam.
Sasa wale wafanyabiashara wenye biashara zao wanahitaji wafanyikazi kuipeleka ile biashara yao mbele. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa katika kuingiza pesa, kasbul mali, kule kupata mali kwako inaweza kuwa ni ile kufanya biashara, ama ni kuwa umeajiriwa kwenye biashara. Kule kufanya biashara pia unapata pesa, kule kuwa wewe umeajiriwa kufanya ile biashara unapata pesa.
Pia unapata pesa, naam.
Na ama unafanya kazi yako, umesomea kitu fulani, wewe majali fulani, unaifanyia kazi unapata pesa pia pale unapata mali. Kwa hivyo almuhimu ni kuangalia kuna shurutu zake za kuhakikisha kwamba hichi ninachokipata mimi ni halalan tayyiba, bas ni halal tayyib, basi hilo ndio muhimu.
Mali. Tayyiba, naam. Yaani bwana ujue jinsi unavyoimiliki. Iwapo utaimiliki katika njia ambayo si, yani sheria haijaiweka, kama vile mtu kwenda kuanza kufanya biashara ya nguruwe, mtu Muislamu kwenda kununua nguruwe na kuifanya iwe katika biashara,
Itakuwa amekhalifu sheria ya Kiislamu, kwa sababu Uislamu kwanza imeharamisha yule nguruwe ni najis, nguruwe ni haramu, na jambo lolote ambalo kwamba utalifanya haram itakuwa kila kinachotokea hapo ni haramu tu.
kwa hivyo itakuwa si mali. Naam. Naam. Naam.
Sasa biashara ya nguruwe mfano ni biashara ya haramu. Biashara ya kuuza pombe ni haramu. Yani ilifikia hadi ya kwamba
Naam.
Muislamu ili awe anaruhusiwa na Uislamu yeye kuwa sio atauza pombe, atafanya kazi mahali inapouzwa pombe, kuna shuruti nyingi mpaka atakaporuhusiwa kufanya kazi pale. Umefahamu? Si ati yeye ni mfanyabiashara wa pombe, lakini yeye anafanya kazi baa. Yaani yeye kazi yake kuchukua kikombe cha bia kumpatia mtu kunywa, ama mtu aje ampimie. Sizungumzi kwamba yeye anafanya biashara ya pombe, yaani yeye tu ni mfanyikazi pale ndani.
Ndiyo.
Yaani ili mtu awe ataruhusiwa kufanya ile kazi, kuna masharti ambayo kwamba ni magumu kuwa atapatikana sasa kwa ulimwengu wetu.
Haiwezekani.
Unajua katika Uislamu
Naam.
kuna ile kaida inasema adh-dharura tubihu al-mahdhurat.
Ndiyo.
Sawa. Lakini hii kaida ili itumike ya kwamba sasa imefika wakati ambapo kwamba zile mahadhurat tunasema ile vitu ambavyo vimekatazwa kufanya, sasa imefika wakati unaruhusiwa kuvifanya. Hizi kaida si hivi hivi. Ndio Uislamu umeweka nikitokea, lakini kwa ulimwengu sasa kutokea ni ngumu sana. Lakini ikitokea mfano,
Naam.
ikitokea dharura kwamba kuna chakula unakula mtu
Inaruhusiwa.
lakini itafika wakati gani uwe wewe umekosa chakula ule mtu? Kwa ulimwengu wa sasa mfano, mko wapi haswa ifike hadi hiyo?
Ni ngumu sana sasa hivi. Naam.
Ama ifike hadi ya kwamba wewe unakosa maji unakunywa mkojo. Uislamu ni dini ambayo kwamba flexible, ni dini ambayo kwamba waqi, ni dini ambayo kwamba inaenda kila wakati.
Naam. Naam.
Sasa ikitokea hali hii Uislamu unakubali mtu kufanya hivi. Ikitokea sasa, ikitokea dharura, ikitokea mahali ambapo kwamba sisi tumefungiwa, tuko katika vita, vitu kama hivi, saa nyingine inaruhusiwa vitu fulani inaruhusiwa. Lakini ndo nikasema ili Muislamu awe sasa kisharia yeye anaruhusiwa kwamba hapa kidogo amekubaliwa kufanya hii kazi, kuna sharti nyingi.
Naam. Atazipitia, naam.
Kwa hivyo wewe uje ufanye kazi ya kuuza pombe, uje ufanye kazi ya kuuza nguruwe, itakuwa umekhalifu sheria ya Kiislamu.
Naam.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kwamba unaruhusiwa kufanyia biashara, si kila kitu.
Ndio.
Unajua ilifikia wakati ambao kwamba wacha pombe na nguruwe ambao kwamba ni wadhahiri hawa.
Naam.
Inafika wakati unaona kama mtu anauza vitu ambavyo kwamba hizi vitu vya pambio pambio tu hizi.
Naam.
Hizi vitu vya mpambio mpambio hizi vya kujirambia, kujipamba pamba wanawake.
Kujipamba na vipodozi, naam.
Vipodozi podozi hivi.
Ndio.
Hivi vipodozi vyenyewe kuna vingine ambao Uislamu hakuruhusu kuuza. Uislamu unakukataza kuuza. Umuuzie mtu kitu ambacho kwamba akikipaka na kuwa rangi nyingine.
Sababu haifai katika Uislamu.
Yaani nakwambia imefika hadi hapo mpaka maulama wanasema hii pia ni matatizo.
Ndio.
Wacha nguruwe ambapo kwamba ni wazi kabisa dalili qat'i ya kwamba nguruwe.
Haifai, naam.
Vitu ambavyo kwamba sahihi vina ile kidogo vina ikhtilafu, lakini inafikia hadi ya kwamba hufai kumuuzia mtu kitu ambacho biashara ya kwamba mtu atajibadilisha leo mpake mimi ghafla na kuwa mweupe kama kiasi.
Naam.
Uislamu umefika hadi inakataza haya mambo.
Naam. Labda nilikuwa ni katika swala moja muhimu kabla hizi dakika zetu hazijakatika.
Bismillah.
So no, tubaki na kama dakika 5 hivi. Na swala la hii mali katika kuendeza dawa. Ningependa ongelee hii katika hili swali kidogo ili mpenzi mtazamaji iwe kwake wazi.
Ndio.
Naam.
Kwanza kabisa nikijaribu kuzungumza mpaka ieleweke, mimi mwenyewe sina ufasaha huo.
Naam. Ndio.
Lakini nataka tuelewe kitu kimoja Sheikh Abubakar.
Naam.
Bakari, Uislamu uko na makasidi yake. Sheria ya Kiislamu ni makasidi yake.
Naam kabisa.
Na makasidi inagawanyika. Kuna viwango fulani inagawanyika.
Vigawanyo vya naam.
Makasidi sheria imekuja kuhifadhi vitu vitano ya kwanza kabisa, ambapo kwamba hizi ni dharuriyat, ni vitu ambavyo kwamba bila hivyo hatuwezi kuishi.
Naam.
Kitu cha kwanza kabisa imekuja ni kwa mfano masala ya kuhifadhi nafsi.
Naam.
Kwanza kabisa ni kuhifadhi dini. Sasa hii dini nani atakayeabudu kama hakuna mtu? Kuhifadhi nafsi, watu wasiuliwe ndio watu wafanye kufuata dini. Kama hakuna mtu ataabudu, nani atafuata dini? Kuhifadhi akili.
Naam.
Huyo mtu kama akili yake mbovu ataabudu vipi?
Hata hesabu.
Kwa hivyo dini, nafsi na akili, hizi vitu Uislamu unapanga makasidi yake ni kuhifadhi. Mwendazimu hahesabiwi, itakuwa sasa hakuna faida ya dini tena, kwa sababu watoto mwendazimu sasa.
Naam.
Ama watoto mwendazimu, itakuwa hakuna faida tu kuishi, kwa sababu miongoni mwa watu kuishi ni amaratul ardh, watu kujenga ardhi ibadilike, si ndio?
Naam kabisa.
Akili. Cha nne, kuhifadhi nasli, watu hifadhiane, tujue kwamba huyu ni Bakari, mtoto wa fulani wa fulani wa fulani. Si kuishi kama ng'ombe tu ama mbuzi tu hivi, kwa sababu watu kishikuzaana, wale mbuzi kishikuzaana, hakuna mamake na babake.
Wanyama, naam. Naam.
Kesho ndio unapata yule mbuzi ambaye juzi alizaliwa mamake, leo yampanda mamake. Sisi binadamu, sheria ya Kiislamu kuja kupanga kwamba huyu atazaliwa, akizaliwa lazima azaliwe aende hivi.
Naam, kuna mpangilio maalum. Naam.
Hili nukta nikizungumzia masala ya nasli yana madhara makubwa, ili tufike amali sasa, yana madhara makubwa japokuwa ni nje ya mada. Wakati utapata mtoto nje ya vile sheria inakufundisha, utaleta madhara makubwa sana.
Naam.
Utafanya ule mtoto maskini atakosa upande, atakosa baba nani, anaishi yeye hana baba.
Ndio.
Utafanya ule mtoto utamnyima haki ya kukurithi wewe, umenifahamu?
Nakupata kabisa.
Utamnyima ule mtoto vitu ambavyo kwamba Uislamu unamkataza, yani huyu hawezi kupata. Kwa mfano ule binadamu wa kawaida tu sasa, ije tutaka kiongozi mfano, ukitaka kujua huyu mtu nani, babake atoka familia gani, umeelewa?
Naam. Naam.
Binadamu wa kawaida. Lakini tusiongeze pia sisi mpaka kwa ati hafai kuwa imamu labda. Kwa hivyo hii nasli pia watu waichunge. Ya nne ama ya tano ni mali. Mali imekuja Uislamu ama sheria ya Kiislamu katika makasidi yake ni hifadh ala almal, kuhifadhi mali.
Naam.
Mali ndio mambo yote.
Ndio.
Kwa mfano, sisi tutatoa vipi zaka kama hatuna mali?
Itakuwa ngumu.
Na ile zaka, unajua hikma ya zaka ni nini?
Kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Muadh bin Jabal wakati anaenda Yaman, anamwambia ta'khudhu min aghniyaihim wa tu'ti fuqaraihim.
Naam. Naam. Naona kidogo utaniwa radhi Sheikh.
Naam.
Maana naona muda umekimbia sana na kidogo hatukuweza kumaliza mada yetu ya leo. Labda tungependa siku nyingine uweze kutembelea ili tuweze kumaliza swala kama hili. Inshallah.
Inshallah.
Na mpenzi mtazamaji, vile vile niwie radhi, kwani swala la mali ili hakika sheria imeenda kulitazama kwa mtazamo wa juu sana, na ziko njia tofauti za kumiliki mali, ziko sheria zilizojihusisha na pia ziko sheria ilizozikataza. Hakika swala kama hili pia tutaweza kulizungumzia katika majuma yanayokuja ili tuweze kuaidhisha zaidi kuhusiana na swala kama hili la mali. Mpenzi mtazamaji, mpaka hapa, ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الناس قضايا وقيم، وشباب بهدى الله التزم، زرع الخير وصان الوطنا. والرجولات مدى الدهر همم، والفتى الناجح من قال أنا، الخطى تبدع والقول حكم، أبدا ما.